Siku zote tumeishi tukijijua sisi ni wanadamu, lakini leo nataka utambue ya kwamba wewe sio mwanadamu, ila wewe ni mwana wa Mungu. Umeuvaa mwili tu, mwili huo sio wa kwako, ila wewe umekaa ndani ya huo mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanajua kwamba wewe hapo ulipo, wewe mwenyewe unajijua kwamba wewe ni mwanadamu. Nataka nikwambie kwamba Biblia hii naweza nikasema ni kichaka, naweza kusema ni bahari, ina kina, ina mawanda. Yesu maneno mengi aliyokuwa anayaongea alikuwa anazungumza kwa namna ya rohoni, yani alikuwa anazungumza spiritual world. Sasa alikuwa hazungumzi kwa jinsi ya mwili, maneno yote alikuwa anatamka kwa namna ya roho. Sasa watu wengi walikuwa wanamtazama tu, wanatafasiri maandiko kwa namna Roho wa Mungu anavyowafunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuelekeze kitu kwamba mwana wa Mungu kwa sura ya nani? Ya binadamu. Yaani ni mwana wa Mungu amekaa hapa, ni mwana wa Mungu yuko hapa darasani, ila ukimtazama unamuona mwanadamu nje, sura ya binadamu, lakini ndani ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya tunaanza kuyaona hapa. Mwana wa Mungu hapa duniani wapo, wana wa Mungu hapa ulimwenguni wapo, ila wamefunikwa na mwili na wanajijua wengi ni wanadamu, ila wana wa Mungu wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefunikwa na miili yao na hawajitambui wao kama ni wana wa Mungu, na hawajui kama asili yao ni mbinguni, na hawajijui kama vile Mungu alivyo ndivyo walivyo, ila wanajua wao ni wanadamu tu na wanatenda kwa sura ya binadamu, kwamba wao ni wadhaifu katika ulimwengu hapa. Wanamwamini Mungu lakini hawajui kama Mungu uwezo walionao ndio walionao, hawatambui. Ila nataka ujifunze kitu hapa leo kwamba wewe kama vile Yesu alivyo ndivyo ulivyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujue kwamba vile Yesu alivyo, vile vile alivyo mbinguni, vile vile alivyo. Yaani ukivuta kwa taswira Yesu alivyo mbinguni, vile vile ndivyo wewe ulivyo hapa kwa sura ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo wewe umeutoka mbinguni kama roho, ila umeuvaa mwili kupitia tumbo la mama yako, ukaiungia mwili ambao umetengenezwa na mbegu za baba na mama, ukatokea tumboni mwa mama, ukazaliwa kama mwanadamu. Lakini wewe sio mwanadamu, ila wewe ni roho ya Mungu kamili ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeuvaa mwili, umetoka mbinguni na umetimizwa hapa duniani kuja kukamilisha misheni moja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. So tunaweza kuona mwana wa Mungu ni roho. Mtu ni nani? Ili ujue mwana wa Mungu lazima utambue kwanza maana the concept of man. Concept ya mtu ni nani? Unasikia mtu ukishaelewa concept yake ndio utajua kwamba mtu ni nani. Mtu sio mwili, mtu ni roho inayokaa ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu sio mwili, mtu ni roho inayokaa ndani ya mwili na nyumba yake, yani inakaa ni mtu ni roho inayokaa, hiyo roho inakaa ndani ya nyumba na nyumba hiyo inaitwa mwili. Ndio unajiita wewe eti mimi ni mwanadamu, ila roho yako ndiyo wewe. Hiyo pumzi ya Mungu aliyoiweka ndiyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa haya naomba unielewe, haya mafundisho niko spiritual na spiritual. Naomba sana muombe Roho Mtakatifu akufunulie haya. Wana wa Mungu wapo hapa ulimwenguni, wapo. Kwa hiyo mtu ni roho aliyeuvaa mwili kupitia tumbo la baba la mama yake, na ukimwangalia mwanadamu nje, ukikuangalia wewe mwili wako wa nje unafanana na baba na mama au na mashangazi na wajomba, lakini roho yako ni mfano wa Mungu, maana Mungu ni roho, akizaa hawezi kazaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho. Wanaomwabudu wamempasa kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli, kwa sababu imeandikwa katika Yohana sura 3 mstari 6 kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Baba na mama wanatengeneza mwili wako ambao ndio nyumba yako wewe, ila roho yako ambayo ndio wewe ni pumzi kamili inatoka wapi? Mbinguni. Leo mtajifunza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wana wa Mungu wapo. Ili uelewe haya, hebu angalia kisa hiki. Watu wengi ukiwaambia Elia ameshakwisha kuishi hapa duniani, wanakuambia bado.